Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo iliyotokea katika siku ya leo au michezo inayoendelea katika ratiba ya VPL, ratiba ya Vodacom Premier League katika siku ya leo, siku ya Jumatano, na siku hii muda wa saa 10 alasiri kutachezwa mechi fulani ambazo ni timu kubwa hapa Tanzania ambayo ni timu ya Yanga Sport Club pamoja na Simba Sport Club ambayo zinacheza katika miji tofauti. Simba Sport Club watacheza katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya na Mbeya City, na vile vile Yanga Sport Club watacheza jijini Dar es Salaam ambako katika uwanja wa Mkapa hapa uwanja wa Taifa, ambapo kutakuwepo na mechi kati ya Yanga Sport Club na timu ya Majaliwa ambayo inaitwa Namungo Football Club. Katika siku ya leo ni siku njema sana kwa wale wenye runinga zao, kila muda watakuwa wanapokezana macho yao kwenda huku na kule. Kwa wale waliopo jijini Mbeya na jijini Dar es Salaam watafaidi kwa kutazama mechi. Kwa mfano waliopo jijini Dar es Salaam watafaidi kutazama mechi ya Namungo na Yanga Sport Club, na jijini Mbeya na wamejazana mpaka sasa hivi watu wanakata tiketi na zinaelekea kuisha tiketi ya Mbeya City na Simba Sport Club. Na Simba walifika juzi kibabe kibabe, na mazoezi yao wamefanya ya mwisho leo Jumatano asubuhi pale mjini Mbeya ambako wamefanyia katika uwanja wa Sokoine. Katika habari hii tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari tulizozileta ni habari nzuri zenye kufurahisha, na mawazo haya tumeyaleta kwenu ili muweze kupata ukweli kuwa kwa mfano timu ya Simba Sport Club ilishafika salama na sasa hivi imewasili vizuri na inajiandaa katika masaa yaliyobaki ili kuingia uwanjani kucheza na Mbeya City. Habari kutoka jijini Mbeya ni kwamba Mbeya City imejiandaa vikali ili kuweza kuiangusha Simba au kuisimamisha Simba katika ile mbio zake za kukimbilia kuchukua ubingwa wa Premier League kwa mara tatu mfululizo. Mbeya City wapo katika mstari mbaya wa kuweza kushuka daraja. Ili waweze kujikimu katika kushuka daraja, lazima waweze kuisimamisha Simba kwa kuipiga Simba au kupata pointi angalau moja. Katika habari hiyo hapo sina mengi zaidi ya kusema yale yaliyojiri Mbeya ni kwamba kocha wa Simba Van der Broek ambaye ni Mbelgiji huyu amesema kuwa mechi ya Mbeya City ni mechi muhimu sana kwa yeye kuweza kufanya mambo ambayo ni ya ukweli, kufanya mambo ambayo ni ya ukweli kama yale ambayo yanahusishwa kwenye kutafuta ubingwa wa mara tatu mfululizo, yeye kwa wa kwanza akiwa na Simba Sport Club. Ni kwamba yani yeye anachohitaji zaidi ni kuipiga Mbeya City ili aweze kuwa na pointi nyingi ambazo zinaweza kumfikisha sehemu fulani. Katika habari hiyo sina mengi zaidi, lakini habari ya kufurahisha ni hii hapa kwamba kocha Van der Broek wa Simba Sport Club ameitaarifu vyombo vya habari kwamba yeye hataona ile mechi kwamba ni mechi ya kawaida, ila ataona kama ni mechi ngumu ambayo inamfanya yeye ashinde, ambayo inamfanya yeye ashinde vitu vyote katika kuipiga Mbeya City na kuisimamisha Mbeya City ili yeye aweze kuwa katika kileleni vile vile alivyokaa huko katika msimamo wa ligi na aweze kuongoza ligi, na huku wakiombea njaa wapinzani wao kama Azam na Yanga Sport Club wawe na bolonga katika mechi zao. Na huku tukija Dar es Salaam ambako sasa tunamkuta kocha wa Yanga ambaye anajuta kuto kumpata au kutomtumia leo mchezaji Bernard Morrison ambaye ametia mgomo kwa Yanga Sport Club, kuonekana kwamba anajiona superstar, kwamba anahususa mkataba wa Yanga, na Bernard Morrison akiwa anahitaji mambo fulani kuachiliwa kwa mkataba wa Yanga na yeye umeshakwisha. Yeye anaangalia kwamba kuna timu nyingi zinamfuata ili aweze kusajiliwa na timu zingine ambazo zipo chini ya kapeti ya hazijatajwa, lakini moja wapo ikiwepo Simba Sport Club ya Yanga, Simba Sport Club mpinzani wa Yanga. Katika habari hiyo, hii habari inasomwa na FABIDIGO katika Vumbua TV, na tukiwa katika studio zetu jijini Dar es Salaam, lakini vile vile tunaangalia tena uwepo wa Yanga kutokuwepo Bernard Morrison. Inaonekana kwamba Yanga itakuwa na gepu kubwa la kuweza kupigwa au kufanywa watoe draw tena kwa mara nyingine, maana timu wanayocheza nayo ndiyo inayofuata nyuma yake katika msimamo wa ligi kuu, sababu Namungo ni ya 4 na Yanga ni ya 3 wakizidiana pointi 4. Katika habari hiyo hapo unaweza kusema Namungo anaweza kutumia nafasi hii ili kuweza kuisimamisha tena Yanga. Ikisimamisha Yanga tena kwa siku ya leo inaweza kuwa ni mbaya sana kwa kocha wa Yanga Sport Club kuonekana kwamba ana mambo yoyote kwa Yanga Sport Club. Bernard Morrison ameleta vitu fulani mikosi kwa Yanga Sport Club. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi naitwa FABIDIGO.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.